Mwache mumeo uliye naye, ukioa, ukiolewa utakutana na mwingine wa aina hiyo. Wanadamu wote wako hivyo, kila mtu ana mambo yake. Huyu amenichosha, nataka niolewe na mzungu. Mlete, mlete mzungu. Wewe ukimwona mtu ameolewa mara tatu usimshangae. Mchungaji, naona hata aibu kukwambia. Nini? Yaani kwanza nilizaa na kaka mmoja tukashindwana. Tabia zake zilikuwa mbaya mbaya mbaya. Nikatulia miaka miwili, nikapata mwingine kaka mwingine, nikaolewa, akawa mbaya kuliko wa kwanza. Mimi siwezi mambo hayo. Nikakaa naye miaka miwili mitatu nikashindwa kabisa. Nikapata kaka mmoja. Niliyempata mmoja yuko kama yule wa kwanza tena. Na kote nina watoto. Paka naona yani tabia yangu inajichukia, yani watoto watatu, wana watoto watatu, baba tofauti, na huyu watatu tuna mgogoro. Wanadamu wote wako hivyo. Ukimwacha huyu ana madhaifu yake, ukaenda kwa mwingine sio kama ya huyu, lakini ni sampuli tofauti, ila ni yale yale. Ukimpata mwanaume mmoja mwema kwako, anakujali, anazungumza na wewe, anakutunza, mshike kama hazina kubwa kuliko zote. Ukimpata mwanamke mmoja anakupenda, anakujali, anajitoa, anakushauri, mpende na mshike kuliko hazina zote. Mwache mumeo uliye naye, ukioa, ukiolewa utakutana na mwingine wa aina hiyo. Wanadamu wote wako hivyo, kila mtu ana mambo yake. Huyu amenichosha, nataka niolewe na mzungu. Mlete, mlete mzungu.